Ni bora zaidi kuliko ile, sababu ile pepo kumekaa kidogo mara kichwa hivi. Lakini kwa hii hapa sijaona kinisumbua hata. Labda kwa wiki ile ya kwanza, lakini kwa wiki ya pili hapa sijapata changamoto yoyote ile.
Hujapata changamoto yoyote. Ili nikuelewe hasa wiki mbili unanieleza nini hasa, yani ukitizama siku ya kwanza hadi wiki ya kwanza hadi wiki ya pili, ukitizama afya yako na maendeleo yako.
Kwa kweli uko vizuri.
Kwa vizuri vizuri, maana yake ni
Maana kwamba siugui ugui wala sipati changamoto yoyote ile, kwamba labda maumivu labda ya mwili, labda kuchoka, ni ile kujihisi kama bado naumwa. Yaani kifupi ni kwamba najihisi kama mzima tayari hivi.
Unajihisi kama mzima tayari.
Ndio.
Ukiambiwa utoe tofauti ya dawa ulizokuwa unatumia na tofauti ya dawa uliotumia wiki mbili, tofauti yake ni nini?
Utofauti upo, sababu ile ya kwanza kwa kutumia hospitali yenyewe ukiitumia, yani haikupi ile nini relief ya moja kwa moja. Utakaa mara kichwa utakisema kama kinauma hivi, utakunywa labda maji hivi. Lakini sasa hii hapa nikishatumia naona ni tofauti na ile, sababu maumivu labda kichwa, sababu kwa sumbua sana kichwa. Kichwa utakuta kichwa labda kinauma, tumbo hivyo. Lakini sasa kwa hii hapa hivi ni tofauti. Yaani kuna yale mauzi ambayo yanakuwa ukiwa utumia ile hata ile nini. Kuna yale mauzi ambayo unakuwa unayaona hadi mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa naumwa. Bado mgonjwa. Lakini yale mauzi ukitumia hii hapa naona yanaondoka. Maumivu sijui ya tumbo, kuharisha mara moja moja. Sababu ili uharishe maana umekula kitu kichafu. Sasa wakati unatumia ile, kwa sababu bado una ugonjwa, unakuwa mara moja moja kama hivi. Inatokea unaharisha bila sababu. Umekula kitu kichafu wala nini. Lakini tangia nimeanza kunywa hii wiki ya pili, ile kitu sijakiona tena. Labda kwenye ile wiki ya kwanza ile, ni sababu ndio mwili labda kupo na damu kupo inasafishwa sasa. Uchafu ndio unatoka hiyo.
Okay. Kipimo cha kwanza ambacho tulikupima na sasa hivi, picha ulipiga siku ile?
Ndio.
Hebu tuone. Zoom ili hichi ndo cha kwanza, si ndio? Chukua na hicho utizame kikoje.
Hichi kama kimeishia hivi kabisa. Kwa mbali.
Kirudishe.
Hapo kama umepiga picha kuonekana tarehe yote.
Si umeizoom, hebu tuone.
Hapo ndio imekaa vizuri, imekaa sawa.
Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9.
Tarehe 17.
17.
Mi naamini wiki nyingine tutamaliza kabisa, kama utaendelea kutumia kwa wakati na kunywa maji mengi, tutapata negative pure. Sasa hivi mpaka sasa hivi dakika haija dhihirisha mstari ulio wazi kuwa ni positive. Ushauri wangu kunywa maji mengi ya kutosha.
Sawa. Na mimi tangia wiki ulivyonielekeza kwamba ninywe maji, saizi nakunywa sana. Mchana, usiku pia.
Piga picha.